Naam, siku chache tu baada ya ndege ya KDF iliyokuwa imembeba marehemu mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Ogolla pamoja na maafisa wengine wa KDF kupata ajali eneo la Sintar kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, sasa watu wanaoshukiwa kuwa majambazi wamevamia kijiji cha Kamologon huko Kapushen, Pokot Kusini, kando ya Pokot Magharibi na kumuua msichana wa miaka 7 aliyekuwa na wasichana wengine watatu wakati wakichunga mifugo wao malishoni. Wavamizi hao pia wanaripotiwa kuiba idadi isiyojulikana ya mifugo ambayo baadaye ilipatikana na askari polisi pamoja na kitengo cha kupambana na wizi wa mifugo ambao walijibu shambulio hilo haraka iwezekanavyo. Mwili wa marehemu Shalini Juliasia baadaye ulitwaliwa kutoka eneo la tukio na maafisa wa polisi na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kapenguria kwa uchunguzi. Wenyeji sasa wamekashifu visa vya hali ya juu vya usalama vya ukosefu wa usalama vinavyoshuhudiwa katika eneo hilo, huku wakitaka timu ya usalama iharakishe kutuliza hali. Kisa hicho kilitokea Jumatano jioni.
Kwa maoni ya, kwa jina yangu naitwa Clement Gilipa. Na mimi pia nilisorea Gilipa. Mimi ni chairman ya peace kwa hii area. Na hii maneno imefanyika jana, hii ni maajabu. Na hii ni mara ya kwanza kuua mtoto mchanga kama hii. Na mimi nimeshirika sana sana kwa hii maneno kwa jirani yangu hapa Marakwet. Kwa sababu ni jambo ya aibu sana katika hii area yetu ya Kamologon, watu wa Pokot na Marakwet kuoa watoto aina hii, na hakuna kitu. Hakuna kitu hii mtoto alikuwa naye, walikaa chini kuchunga mbuzi yao na wakaona ingekuwa afadhali hii mtu wachukue hii mtoto waende walishe tu kuliko kuuawa. Hii ni aibu kabisa.
Mimi ni MCA wa Weiwei Ward ambaye ni ward hii ambaye ninasimama sasa, ambaye kitendo hiki imetendeka area hii. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushutumu vikali jambo ambalo ilitendeka, na imekuwa sikitiko kubwa kama wakaaji wa Kamologon hii, mtoto wa chini ya miaka 6 kupigwa risasi na wakora. Hii sasa imepita ile kiwango ya wakora kutembea, kwa sababu hii jambo ambalo imefanyika ni jambo la aibu, mtoto mdogo wa chini ya miaka 6. Kwa hivyo mimi nataka kusema serikali waingilie kati, nataka kushutumu jambo hili vikali sana.